Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ni mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Mbele yetu tuna miongoni mwa vijana ambao binafsi naweza nikadiliki ama nikathubutu kusema ni wapambanaji, lakini pia ni watu ambao wanajua kitu gani wanatakiwa kufanya na kwa wakati gani, kwa maana halisi ni watu ambao wana nidhamu na wanachokifanya, the discipline. Kwa nini nipo naye leo? Tumeshuhudia mastaa wengi sana wakiwa wanaonekana. Kwa mfano, wasanii wengi huwa wanaimba vizuri na kupata endorsements kubwa, lakini kuna watu ambao wanafanya kazi kubwa sana nyuma yake. Kwa mfano kwa maana ya wale watonzi producers, wanatengeneza mziki, wanaandaa vitu vingi sana vinavyoleta uhai kwenye muziki. Huyu ni mmoja wao. Tumemfahamu zaidi kama ulikuwa ufahamu, huyu ni producer ambaye amehusika katika karibia series nzima ya Snake Boy ya Clam Vevo. Tunajua ilivyofanya vizuri, utaniuliza amehusika vipi? Tutapiga naye story nyingi sana leo. Kwa nini tumekutana naye leo? Ana kitu gani ndani yake kilichonivutia zaidi mpaka kufuata ama kumfuata alipo? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Usisahau pia vile vile kwa chochote ambacho sitomuuliza huyu mwamba, una nafasi ya kuniandikia kwenye ulimwengu wa comment. Tukikutana naye tena swali lako litakuwa la kwanza kabisa. Binafsi si jambo. Mambo vipi bro?
I say fresh, mambo vipi kaka?
Safi safi, kwema.
Kwema, namshukuru Mungu.
Ni ngumu sana kumsifia mtoto wa kiume, lakini huwa tunaambiana ukweli. You looking good mzee, umependeza sana.
I say asante sana ndugu yangu.
Ndo sanaa tunaiendeleza au nani anakuandaliaga mara nyingi outfit zako?
Ni sanaa tu tunaiendeleza. Sisi wenyewe ni wabunifu kutokana na kazi zetu za sanaa tunazozifanya, basi tunaweza tukajiandalia tu wenyewe sometimes, kwa sababu hatujapata sponsors bado wa kutusimamia kwenye mavazi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tujapata sponsors wa kutusimamia kwenye mavazi, lakini je, tunajitangaza na tunawaambia kwamba tunataka kufanya kazi na ninyi au ndo tumekaa ndani tunasubiri sponsors waje?
Mimi mfano kwenye Snake Boy au kwenye kazi yangu ambayo naifanya Snake Boy, mimi nina engo yangu ambayo naifanya. Sawa, kwa hiyo sikuwa yani kampuni haikuwa tayari kuniachia kwanza kujitangaza, ndio kwanza naanza kujitangaza.
Sasa safi sana.
Yeah.
Tumeenda moja kwa moja kwenye kazi kubwa sana ambayo naamini imetangaza sana jina la Clam na kumfanya kuwa mfalme wa YouTube kwa watu wanaofanya movie kwa sasa. Kabla tujaja kwenye historia ya namna ulivyokutana na Clam na ulivyofanya hizo kazi, wewe unaitwa nani bosi? Mwenyeji wa wapi? Na imekuwaje tumekutana Dar es Salaam leo?
Mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam, naitwa Hamisi Kamanda, ni Mtanzania.
Okay.
Yeah.
Okay. Tanzania bwana Hamis Kamanda, though wa Tanzania tuna majina matatu, sitaki tuingie kwenye maisha yako binafsi sana. Ni mwenyeji wa wapi? Umesema Dar es Salaam. Elimu yako umesoma wapi? Ni mzaliwa wa hapa hapa au?
Mimi ni mzaliwa hapa hapa na elimu yangu nimepata hapa hapa Dar es Salaam.
Gani?
Shule ya msingi Vituka, msingi tumesema Vituka, sekondari Vituka hiyo hiyo.
Okay.
Yeah.
Lini hasa ulianza kazi hizi za uzalishaji ama production? Na nikisema you are a producer nitakuwa sahihi?
Yeah, mimi ni producer na kazi yangu nimeanza na muda kidogo, na miaka kadhaa, na miaka mingi kidogo nimeanza kazi yangu. Yeah.
Okay. Unaweza kukumbuka kitu gani kilikusukuma zaidi kwenye ku create music?
Kipaji nilichokuwa nacho ya kwa sababu kwanza nilikuwa naanzaga kuimba, mwisho wa siku nikaamua tu najikiti kusomea kidogo swala la muziki, nikajikuta nipo kwenye nafasi ya uproducer, yani mwandaaji wa muziki.
Okay. Okay. So umeingia darasani kabisa.
Ya, nimeingia darasani
Okay. Ulisoma wapi boss?
kule kule.
Vituka.
Hapana, Bagamoyo.
Bagamoyo. Wow. So naweza nikasema career yako imeanza rasmi mara baada ya kuingia ni Bagamoyo Tasuba pale pale.
Yeah, huko huko.
Okay. Sawa. Umesema kazi kubwa iliyokutambulisha ni Snake Boy, right?
Yeah.
Kwenye Snake Boy umefanya nini hasa mle ndani?
Mimi ni mwandaji wa soundtrack ambazo unazisikia kwenye Snake Boy. Ya, kwanza nilianza na Mistake. Afu sasa hivi imekuja Snake Boy Part 2 ndio naishikilia hiyo.
Okay.
Ya, yani miengo yangu ni kucheza na audio tu pale.
Audio.
Ya, naletewa script nasoma hapa, wanaigiza Wanatakiwa waweje, soundtrack iweje, ili mradi mambo yaende vizuri zaidi. Yeah.
Kwa zile soundtrack zote tunazoziona na kuzishuhudia kwenye filamu ama tuseme kwenye series za Clam, master kabisa behind those soundtracks ni wewe.
Yeah, ni mimi mwenyewe.
Ilikuwaje umekutana na Clam? Historia fupi kidogo, mlikutana vipi na ikawaje mpaka akakuamini kufanya naye kazi?
Clam Vevo kwanza kuna siku moja nilimtengenezea soundtrack brother yangu mmoja naye ni msanii anaitwa Bailam Simba. Yeah, Bailam na Clam ni wasanii ambao wametoka mbali, wamefanya vingi. Kwa hiyo Clam alikuwa anatafuta mtu ambaye kumtengenezea soundtrack kwenye filamu yake ya Mistake. So Bailam akamwambia bwana, kuna mshikaji anagonga kama vipi, sikiliza soundtrack zake. Wakati huo Clam alishazunguluka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo Bailam alivyoniambia kwa Clam Vevo anataka soundtrack, nikamwambia okay, na wewe ipo, haina shida. Akampa namba zangu, akanipigia Clam akasema bwana, mimi nahitaji soundtrack za aina fulani. Nikasema anyway fresh. Mimi nikamtengenezea ya kwanza, nilivyomtengenezea ya kwanza jamaa akakubali. Alivyokubali akaniambia bwana brother, ngoja kwanza nakuja huko huko studio. Kwa jamaa akawasha gari kutoka Tabata mpaka Buza. Umeona alivyokuja pale akasema sasa soundtrack, sasa mwanangu, akasema mwanangu, mimi hii sound nataka iwe mali yangu, wewe nataka nikulipe kama kiasi ambacho unachokihitaji wewe. Yaani nataka nikulipe kiasi ambacho unachokihitaji mimi, hii soundtrack iwe mali yangu. Clam Vevo. Nikamwambia poa fresh. Jamaa akanipa 700,000.
For just a single soundtrack.
Yani single soundtrack. Akanipa 700,000. Baada ya hapo akaniachia script, mimi nikawa nazisoma, natengeneza, nasoma, natengeneza. Mwisho wa siku nikamtumia soundtrack zile na script ambayo alikuwa nayo yeye kule, kwa sababu mimi aliniachia copy. Alivyoiona isee ni hatari. Yaani alivyozisikiliza zile soundtrack alikubali sana. Sababu bwana, mimi nakuja hapo tuandike mkataba kama vipi mambo yawe mazuri zaidi. Hivyo. Kwa hiyo akaja tukaandika mkataba hivyo, na kila soundtrack moja tukapunguziana bei fresh, mpaka sasa hivi tunafanya kazi.
Say. Shout out to Clam kwa sababu si wote ambao wanatambua uwezo wa mtu, si wote ambao wanathamini kile anachokifanya mtu. Ilikuwa rahisi kiasi gani Clam kukuamini kiasi hicho, au kazi yako ilikuwa bora kiasi hicho?
Alitembea studio mbili tatu ambazo aliomba tengenezee soundtrack. Nadhani ya kwangu mimi baada ya kufika ndo akaridhika zaidi. Unajua Mwenyezi Mungu huwaga na mipango yake, huwaga anaipanga mwenyewe. Ya, kwa hiyo niseme tu kwamba namshukuru Mungu, namshukuru Clam kwa kunipa nafasi ya kufanya kazi. Ndio hivyo tunafanya kazi.
700,000 ni hela ndogo, lakini kubwa sana kwa kijana mpambanaji, alafu inaingia kwa pamoja, yani kwa pamoja kazi milioni 5, I mean 700,000 hii hapa. Ilikuwaje kwako? Na yawezekana basi anachokisema Clam kwamba anaingiza mkwanja mrefu, yawezekana ni kweli.
Soundtrack ya kwanza Clam alinipa 700,000, lakini kwa kuwa alikuwa anataka soundtrack nyingine, mfanya biashara na mimi pia mfanya biashara, tukakaa chini tukazungumza, nikakubaliana naye kwa kila soundtrack moja nitakuwa namfanyia kwa 450,000. Ya, kwa hiyo tukaanza kazi, tumeanza kazi. Kuna baadhi ya pesa akawa ananishauri kwamba niwekee ili mradi kama na malengo yote yale nifanye. Nikabasi poa, haina kweli bro, mimi nataka ninunue gari sasa hivi. Umeona, basi katika kukubaliana naye akawa ananiwekea pesa zangu kila soundtrack moja 450,000. Tukawa tunazihesabu nini hivyo. Ilipofika milioni 5 akasema, kamanda, mwanangu sikiliza, kama vipi hii milioni 5 ulioipata, kama mimi nikuongezee 3, kuna ndinga fulani hivi ipo. Umeona, mimi nikakataa. Nikaona huyu jamaa labda anataka kunitapeli. Umeona, basi mimi nikaenda nikamwambia bro, mimi nataka milioni 5 yangu tu. Kuna kazi nyingine nataka nifanyie. Si unajua masuala ya kifamilia haya. Basi mimi nilivyoichukua ile milioni 5 kwangu nikaiona nyingi kwa sababu sijawahi kushika milioni 5 ya kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Basi mimi nikachukua, ikaishia tu kwenye umalaya tu mzee.
Do.
Ya, kwa hiyo niseme kama umalaya umeniponza au sijui ni nini, si unajua watoto wa kike hawa nao. Ya hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba najuta kuchukua ile milioni 5 Clam. Nadhani ningeiacha angeniongezea hizo tatu ningekuwa na usafiri wangu na mimi sasa hivi.
Pole sana mzee.
Ni majuto tu ya kawaida, si unajua si watoto wa kiume. Yeah.
Naomba tusalie hapo. Kwanza binafsi narejea tena, nampongeza sana Clam. Kwa hiyo alivyosema kuongezea milioni 3 utafute ka usafiri, ukaona jamaa hapa anataka kunipiga. Na ulivyoenda kwamba nahitaji hiyo milioni 5 yangu, hakukuwa na longolongo wala hakukuwa na chenga chenga zozote.
Yaani hakuna mtu poa kama Clam. Sawa? Yaani nimekuja kuligundua ili swala juzi juzi tu hapa kwamba hakuna mtu poa kama Clam. Clam alikuwa anania kule mimi ya kuniongezea pesa. Umeona? Na lilishatokea. Nimeomba msamaha, sawa? Amenikubalia, na sio msamaha wa kikazi hapana, ule ni msamaha wa pesa. Wanasema usichezee, chezea pesa usichezee kazi, umeona? Kwa hiyo mimi swala la kazi yangu iko vile vile tunafanya, lakini kwa sasa hivi ndo najipanga upya sasa kwa kile alichokisema, na yeye ahadi yake iko pale pale, na alikuwa anaona mbali kwamba ukipata usafiri kidogo mjini hapa mambo yako yatakuwa yanaenda. Yeah, kwa hiyo
Na kweli, maana naona kuna baadhi ya watu wanafanya nao kazi hapo, wanashare mandinga na nini. Kona hisi ile ndio imekukumbusha unajuta kwa sababu ya ile, au wewe mwenyewe toka ndani?
ya kuna msanii juzi tu hapa, msanii wa Clam Vevo yupo kwenye Snake Boy mla anaigiza, amenunua gari juzi tu. Nadhani ile nafasi ilikuwa ni ya kwangu.
Okay.
Nahisi kabisa ile nafasi ilikuwa ya kwangu. Sema tu ndio hivyo, Mwenyezi Mungu alikuwa anataka nifundishe kwanza kidogo dunia jinsi ilivyo fresh. Tukaishia kuugua UTI hivyo bro.
Hivi Bwana Hamisi, samani nadhani hii inaweza kuwa ni funzo kwa vijana wengine. Kipindi unapata milioni 5 wewe haukuwa na mahusiano.
Mahusiano nilikuwa nayo bro.
So kwa nini hiyo milioni 5 imekuwa ngumu kui maintain na mahusiano uliokuwa nayo mpaka ukaenda kutafuta wanawake wengine?
Niseme tu kwamba ni tamaa, tamaa tu. Unajua mtu kujielezea ukweli ni ngumu sana, lakini mimi mpaka naongea hivi naumia bro. Ya, kwa sababu kuna nafasi kubwa sana nimeipoteza na nimeonekana mpuuzi kidogo. Unajua mtu akiwa anakuheshimu sometimes anasema haujamaa hivyo, lakini yeye anaweza akasema kwamba ndo anajifunza kutokana na maisha sasa hivi da hapa, lakini hivyo.
Pana somo kubwa sana hapa. Naomba tubaki kidogo kwenye milioni 5 hapa kwa sababu nadhani tuna jambo la kujifunza. Baada ya kuichukua milioni 5, kitu gani kilikujia hasa kichwani mpaka ikafikia hatua ikaishia kwa watoto wa kike?
Ya, brother, unajua sisi maisha yetu tumeshazoea klabu, yani kujibalance kwenye swala la klabu ilikuwa ngumu sana, au mpaka yani vijana wengi wanatamani sana maisha ya kujiachia nini. Kwa hiyo hivi unavotoka unakutana na watu wengi, sometime company, marafiki wapya, wewe unachukua hela unatumia tu, na hela unatumia tu. Ya, mimi na girlfriend wangu mmoja ambaye anaigiza Snake Boy mle mle ndani, nilimsaliti, unajua kutokana na hiyo pesa ambayo alinipa jamaa. Lakini anyway, hayo yote ni mapito, tumeombana msamaha, imeisha hivyo. Kazi inaendelea.
Nadhani katika watu ambao wanaweza kawa na stahili heshima, basi Clam katika hili anaweza kawa ni mmoja wapo. Umeishiwa pesa, ulirudije kwa Clam?
Unajua unaweza ukaishiwa pesa sawa, alafu ukaja sehemu wanajua kabisa jamaa kashapigika sasa hivi ana hela. Wanaweza kuwa wanaucheka kimoyoni moyoni, hata kama wanaongea na hela lakini wanakucheka kimoyoni moyoni. Kwa hiyo hiyo hali pia iliniumiza kidogo, ila sasa hivi nimeshazoea kwa sababu yani ilishakuwa story tena. So this time nitafanya kitu kwa umakini na kwa malengo zaidi.
Safi sana.
Na ile pesa milioni 5 kama ni funzo tu.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi hivyo na make tu, yani short kwamba tunafanya kazi na make na pesa zangu anazishikilia yeye mwenyewe mwamba, kwa sababu mimi mwenyewe nishajiona mimi kukaa na hela mtihani. Yeah, nadhani kuna binadamu wako design hiyo, kukaa na hela wao ni ngumu. Na mimi pia nimejijua kwamba kukaa na hela ni ngumu, bora tu aniwekee pesa zangu Clam mwenyewe. Yeah.
Nikirejea hapo, hakuna kitu kigumu kama mtu kuamini katika wewe kukupa nafasi zaidi ya mara moja. Nadhani hiki natakiwa nimpongeze sana Clam, lakini wewe mwenyewe pia nataka nikupongeze katika sehemu moja, licha ya kupata pesa, kufanya starehe zote, lakini mpaka mnaendelea na Clam, ina maana hukuacha kazi, bado ulikuwa unaendelea kufanya kazi, na nashukuru Mungu amekupa nafasi ya pili Ya kuruhusu wewe kutimiza ndoto zako kwa namna nyingine. Though una studio, unafanya mambo yako studio, lakini bado unatamani usafiri kama ulivyosema. Maneno mawili matatu mtu akikwambia muelezee Clam, una kipi cha kumwambia Clam kama anakutazama?
Kwanza niseme kwamba Clam ajitambue kwamba kuna kitu amepewa na Mwenyezi Mungu ambacho sasa hivi anakifanyia kazi. Sawa. Azidi kukithamini tu, kwa sababu mimi sio peke yangu ambaye nipo kwa Clam. Clam amezungukwa na wasanii wengi sana wa Bongo Movie. Sio unalifahamu hicho? Sio unalijua hilo swala? Yaani kwamba amezungukwa na watu wengi na anaishi nao vizuri. Mpaka sasa hivi Clam huwezi kusikia kwamba ana longolongo yoyote. Labda mtu aamue tu kumsema vibaya kwa vile ambavyo anavyo move. Sio umeelewa? Juzi kati, I mean jana, niseme jana tu amenunua kamera. Nadhani clip zipo mtandaoni, amenunua kamera Black Magic ile 6K. Sawa, ni kamera ya gharama, lakini anakwambia ndoto zake kuuza kazi nje. Netflix huko, si ma Hollywood wapi wapi, unajua kufika yeye. Kwa hiyo ana malengo ya kwenda mbali, na watu kwenda nao mbali ndio sisi wasanii na sisi ambao tunafanya hizo kazi. Sasa niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu alichompa kile kile alichompa, azidi tu kuishi na sisi, atuvumilie. Hakuna binadamu aliyekamilika, kila binadamu mmoja ana mapungufu yake. Hicho naomba tu atuvumilie, azidi kutuvumilia. Yeah.
Kijana mwenzio ambaye amepewa nafasi sehemu ya kupata riziki, ya kupata pesa tuseme, namna ya kuendesha maisha yake. Wewe kama funzo ulipata sehemu, na nazidi tu kukwambia moja kati ya kitu ulichokifanya ni kutoacha kazi, si ndio? Hongera sana kwenye hilo. Una kipi cha kushare na kijana mwenzio ambaye anajitafuta popote pale alipo?
Unajua Clam aliniambia neno moja tu ambalo siwezi kulisahau kwamba pesa inatengenezwa. Pesa inatengenezwa. Tengeneza pesa, fanya malengo yako, au tengeneza pesa ili ufanye malengo yako yatimie. Sawa, unaweza ukapata hela, ukawa na pesa nyingi, ukaoa hata wanawake 20 au 30, kwa sababu si unataka kuishi hivyo. Tengeneza pesa kwanza uwe nazo hivyo. Kwa mfano mimi milioni 5 yangu sasa hivi imeisha hapa. Nafanyaje tena? Yeah, hivyo.
Shukran sana, na naamini vijana wengi wamekusikia. Jamani, una kipi cha kuzungumza na mwamba hapa? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapo. Bado sisi tupo naye hapa na tutazidi kushare vitu vingi, kwa sababu alichokizungumza ni uhalisia wa vijana wengi sana.